Shoprite.
Leo tarehe 17 mwezi wa 5 2023 nimepokea kwa masikitiko makubwa sana malalamiko ya Bwana Nassor Omar Waziri alifika ofisini kwangu kuleta malalamiko yake ya kifo cha mkewe marehemu Kidawa Haji Hamisi ambaye ni mwalimu wa skuli ya Kidongo Chekundu aliyefariki katika kituo cha afya cha Mnazi Mmoja tarehe siku ya Jumatatu tarehe 15 mwezi wa 5 2023. Ndugu Nassor Omar Waziri ameweza kuleta malalamiko yake kwa uchungu mkubwa, kwanza kwamba ameleta mkewe katika hospitali ya Mnazi Mmoja, hakupatiwa matibabu aliyostahiki, na kwa bahati mbaya sana mama mtoto amefariki na mtoto amefariki. Ilipofika siku ya Jumatatu jioni saa 1:30 alikabidhiwa maiti mbili kwenda kuzizika, jambo ambalo kwamba lilimshitua sana kutokana na kwamba alitarajia kwamba tutampa huduma safi na salama, na alitarajia kwamba atatoka pale hospitali akiwa na mkewe na wanawe wote katika hali ya salama. Nimesononeka sana na kupata habari hizi mbaya ambazo kwamba hazifurahishi hata kidogo. Na kutokana na hatua hiyo na baada ya kuchunguza, nimeona kwamba ndugu Nassor ana kila sababu ya kuja kulalamika, na naomba sana, nasema natoa agizo kwa mkurugenzi wa Mnazi Mmoja awasimamishe mara moja wale wote ambao wamehusika na mkasa huu bila huruma, bila kuona muhali. Kila aliyehusika na mkasa huu asimamishwe kazi. Na nampa agizo katibu mkuu Wizara ya Afya ahakikishe kwamba mabaraza husika anayakabidhi kazi ya kufanya uchunguzi wa kina kuhusu swala hili, na ripoti kamili ya mkasa huu tuipate si chini ya siku 7 kuanzia leo. Ningeomba katibu mkuu na mkurugenzi wa Mnazi Mmoja wajibike, watekeleze maagizo haya bila kuchelewa, kwani mambo kama haya hayawezi kuvumilika wala hayawezi kuchukulika. Lazima tuchukue hatua mara moja. Tunao uwezo wa kupunguza vifo vya mama na mtoto, tunao uwezo wa kuweza kuhifadhi kila mama wasipate shida wakati wa kuzaa, tunao uwezo wa kuwezesha watoto wetu wakiwa katika hali bila ulemavu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.